Tukitaja kati ya mataifa matajiri zaidi duniani, sawa, mataifa ya Kiarabu lazima uyataje.
Mhm. Mhm. Mm.
Sijui kwa nini huwa hayapo kwenye Forbes sana, sijui ni kwa nini, lakini yes, kuna mambo mengi behind this issue ya Waarabu kuto kuwepo kwenye masuala ya Forbes, lakini kwa vitu ambavyo wanavifanya hawa wana bwana wana hela,
Hiyo imekaa kitaalam sana rafiki yangu. Mm. Wana pesa
wana pesa nyingi sana. Sasa leo kupitia Rick Media tunaenda kuzungumzia jinsi ambavyo Waarabu wanavyojaribu kupenetrate kwenye soko la burudani na michezo, lakini pia yes, kupenya kidunia nasema, lakini pia sio huko tu, tunaenda kuzungumzia hata kwenye masuala ya uwekezaji wa kiuchumi na mambo mengine, kwenye masuala ya kiuchumi huko, jinsi gani ambavyo Waarabu wanajaribu kuwaaminisha watu wa Western kwamba sikilizeni nyinyi watoto wadogo, sisi tunaweza kufanya, yani nyinyi na msifanye kama hivi tulivyofanya sisi.
kupenya yani. Mhm. Mhm. Sisi tuna mawe.
Na ni wazi tunaona kuna vitu vingi sana vimetokea hapa katikati.
Okay. Mhm.
Ni vikubwa ambavyo vimefanyika, vimefanywa na Waarabu na vingine vinaendelea kufanywa na Waarabu, na pengine inawezekana vikafanywa vingine vikubwa zaidi endapo kama Western countries watalala zaidi.
Lakini nafikiri hivi vitu walikuwa wanafanya, sema havikuwa wazi. Yaani vilikuwa vinafanyika ila havikuwa vinapewa uwazi huo.
Sasa unajua ukiangalia documentation mbalimbali katika vitu ambavyo Western huwa wana avoid sana ni kushadadia vitu ambavyo vimefanywa na watu ambao hawatokei Western, yani wazungu, yani wao sio issue zao tena.
Mm. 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 Waarabu hao.
Nazungumzia Western, watu wa Western wana hiyo tabia ya kuignore vitu ambavyo vinafanywa na watu ambao sio wa kwao.
Aha. Mhm. Sio wa kwao.
Tena haswa wazungu, watu wa Europe ndio wana tabia sana hiyo. Angalia hata kwenye kombe la dunia lilivyofanyika, mshindi kuwa Argentina, yani imechukua Argentina kashinda, lakini hata story angalia kuanzia agenda za kwenye media, BBC, sijui wapi wapi wapi, yani it's like ilizimwa tu ndani ya siku mbili pap.
Mm.
Yani mapokezi ya Ufaransa ambao ndo walitolewa finali ndio akawa na hapa kipaumbele kuliko mapokezi ya watu waliotokea Amerika Kusini.
Liki unaongea?
You understand? Serious nakwambia, yani nimejaribu kuangalia, hii siongee kama personal opinion, nimejaribu kuangalia mitazamo ya watu tofauti tofauti mitandaoni ya watu mbalimbali wakijaribu kuchambua jinsi gani ambavyo Western countries zinajaribu kuignore vitu ambavyo vinafanywa na watu kutoka sehemu zingine.
Mhm.
Watu wa Europe wamekuwa wakijibeba sana wao.
Kwa hiyo ukianza kuangalia sasa hivi ni kama inaondoka sasa hiyo issue.
Sasa automatically yani dunia inahitaji hivyo. Umeelewa? Yani dunia sasa hivi ilipofika, hatupo katika ule mfumo wa kumfanya mtu awe blind ya kuamini wewe. Watu wanaamini in reality.
Okay, I like that.
Yeah, kwamba tunafahamu kwamba hichi kiko bora kuliko hiki. Elimu imekuwa ni kubwa, watu wanafahamu, watu wanaweza kuchambua sasa hivi, watu wanaweza kusoma.
Mhm.
Kila taifa sasa hivi limetoa watu ambao wanaweza wakachambua mambo yao na wakapublish yakawa huru, watu wakasoma mitandaoni.
Mm.
Mfano unapozungumzia Afrika imetoa wachezaji wakubwa sana. Huwezi ukapinga, wachezaji wakubwa wametoka Afrika.
Mm.
Amerika Kusini imetoa watu wakubwa sana, ambapo Uingereza wanapambana kutoa watu kama hao lakini hawadumu. Just imagine Cristiano Ronaldo angekuwa anatoka Uingereza, hivi ingekuwaje?
Ingekoma.
Yaani ingekuwa ni issue fulani ambayo wangechukulia kubwa sana, unajua zile. Sasa tuangalie hapa kidogo Waarabu. Sawa?
Mm.
Tunaenda kuzungumzia vitu vichache tu.
Okay.
Vitu vichache.
I'm ready. I'm ready.
You ready for that?
Mhm. I'm really ready.
Sasa tukizungumzia kombe la dunia, Sarafina, Qatar pale.
Qatar pale. Mm.
Unaambiwa kwa mujibu wa Forbes wameita kwamba the most expensive World Cup in history.
Sehemu ambayo imehost
Yani the most expensive, yani ndio kombe la dunia ambalo limetumia gharama kubwa zaidi kwenye historia.
na ziko nje yao. Na ziko nje yao FIFA.
Sasa yes, wewe ukipewa dhamana ya kuhost, mpaka upewe dhamana kuhost World Cup, lazima kuna vitu FIFA wanaviangalia, kwa sababu unajua mna beti pale, yani mnagombania nafasi.
You trying to say? Mhm. Mm.
Okay fine. Unaambiwa demands zote ambazo zinatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi, nchi yako inaweza kufanya, inaweza kuaccommodate watu, kuna hoteli za kutosha za kisasa zipo, kuna hichi na hichi, miundombinu ikoje, una viwanja vya kutosha, au kama hauna unaweza ukavijenga ndani ya muda huu, ukishinda basi fresh, wao wanakupa deal.
Mm.
Sasa hapa ni nchi sasa, kwa sababu inapofanyika kombe la dunia, fursa nyingi zinatengenezwa kwenye nchi husika.
Lakini
Sio, jifikirie watu wanaokuja pale wote wale wanalala pale hoteli, Umeelewa? Bado kuna viingilio.
Kwa uchumi unakuwa.
Uchumi unakuwa, sehemu za utalii, yani uchumi unakuwa kwa kasi sana ukihosti kombe la dunia. Watu wanawafahamu zaidi kwa sababu watu wanakuja pia ni wengi, matajiri wengi.
Na hata ikishatangazwa kwamba mshindi atakaye host ni fulani, ina maana watu wanaanza kujisogeza kwako mapema kabla hata ya kombe la dunia.
Yes. Kuna watu wameinvest pale Qatar kutoka mataifa tofauti tofauti kwamba jamani, mimi nataka nijenge hoteli yangu labda muda fulani nitafanya hivi. Ndio maana kuna hoteli nyingi pale yes, za wanaziita ni za muda mfupi tu, hoteli zilitengenezwa pale.
Yeah. Zilikuwa za mananiliu. Yeah.
So unaweza za makontena, unaweza kuona jinsi gani ambavyo walikuwa wamejipanga wa jamaa.
Ni za makontena sijui za nini. Yes.
Sasa kwa mujibu wa data kwamba kombe la dunia hili lilitumia zaidi ya dola bilioni 200.
Okay.
You understand? Dola bilioni 200 zilitumika kuhakikisha kwamba kombe la dunia hili linafanikiwa.
Bilioni 200
Ni mara 5, mara 15 ya Urusi ambao walihosti kombe la dunia last time.
ambao ndo previous.
Yes. Mara 15. Sasa nchi kama Urusi wanapitwa. Hawa ni Waarabu. It means kwamba Waarabu Russia.
Urusi ni Russia.
Nataka kusema Warusi ni Waarabu.
Unajua saa nyingine Urusi ukitaja kwa Kiswahili inanichanganya. Ndo Russia.
Yes, sasa yes, so, ni mara 15.
Fine.
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo wana walikuwa wamejipanga zaidi. Nakumbuka kombe la dunia la South Africa walitumia kama kombe la dunia la South Africa walitumia kama sikosei, data zangu ziko sawa, kama bilioni 16 hivi zilitumika dola.
Mara 15.
Sawa. Sasa tambua kwamba wao Waarabu hizi gharama zote zimekuja kwa sababu Waarabu walikuwa masuala viwanja walikuwa wanatambua kuna container, lile container uwanja unaitwa kuna namba ngapi sio unaitwa ule uwanja ulijengwa na makontena tu, kwa viwanja vingi vilijengwa.
Lakini pia unatakiwa kujua. Lakini Ricky, unatakiwa kujua the more tunaenda mbele, the more watu watatumia pesa zaidi kwa sababu teknolojia inabadilika, mambo yanabadilika.
Sio yani nikwambie kitu kimoja, hii budget kuifikia sio masiara nakwambia.
Waarabu hao shekhe.
Ndio maana nakwambia hivi sio rahisi budget hii kuifikia.
Waarabu hao.
Yaani kwa nchi kutoa pesa hii kwa ajili ya kujenga, kuandaa kombe la dunia sio rahisi. Na ndio maana mtu amefanya mara 15.
Lakini
Hawa jamaa walikuwa hawana viwanja. Kwanza, umeelewa? Walikuwa hawana viwanja.
Speaking of viwanja, hili ni kombe la dunia ambalo limepata malalamiko makubwa.
Sasa kwa sababu ya mambo ya watu wa Europe, kwa kama masuala ya ushoga, masuala nini, wao Waarabu hawataki hayo mambo.
Na yes, na hiyo ya viwanja pia, kwa sababu huku wao walisimamia msimamo wao. Uingereza wao walienda na ndege yao, wamechora watu kwenye ndege, sijui kama wana support mambo ya I mean, yes, wakarudishwa.
Mapenzi ya jinsia moja. Yeah.
Wakaambiwa hamna kuingia nchini. Wakaenda wakabadilisha ndege ndo wakarudi, wakaingia. Na hiyo ilikuwa serious. Huku wanapiga vita kwamba kwa nini inakuwa hivi? Lakini wao wamesimamia msimamo wao. Yaani hatuwezi kukata msimamo wa siku zote kwa siku hizi ngapi ambazo tuna host. Lakini pia niliona kuna mtangazaji wa Marekani. Unajua Marekani wao wamezoea kuwa huru na mambo yao. Amevalia t-shirt, lina bendera ile za rangi za upinde wa mvua. Wakamzuia kuingia uwanjani. Akaambia kwa nini? Akaambia kama unataka kuingia, badilisha shati. Kama huwezi kubadilisha shati, ingia kifua wazi, ila usiingie na hilo t-shirt. Sasa kilichotokea, mwamba akaenda live. Ndo akawa ana claim hivyo kwamba nini, kwamba huko Qatar sijui yani wamelalamikiwa sana, lakini mwisho
Malalamiko ambayo hana hoja, hana tija.
wa siku hata nikaona sasa huku wamewakosa huku kwenye nanili.
Hata rais wa FIFA alisema waacheni, mmeenda kwenye rais wa FIFA tambua kwamba kwamba nyinyi hamwezi mkasema mkawapangia watu sheria zenu, hawezi hata kubadilisha sheria zao eti kwa muda wa mwezi mmoja.
Si ndo wakawakosa sasa upande huo. Na watu walilalamika kwamba Marekani wao sisi tukienda kwao wanataka tufate vya kwao, ila wakija kwetu wanataka tufate vyao tena.
Fateni sheria.
Vipi bana? Na wakasema walivyokosa huku kwenye hayo masuala ya mapenzi ya jinsia moja, wakaanza kwanza kiwanja kilivyokuwa kinajengwa walikufa watu wengi.
Walikufa watu wengi.
Unakumbuka hizo naniliu zote hizo?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku inabaki kuwa pale pale kwamba wao ndo wamehost kwa bei kubwa zaidi, yani wametumia gharama kubwa zaidi.
Pesa nyingi. Yes, lakini pia Sarafina sio hilo tu. Jinsi gani ambavyo Waarabu sasa hivi wana penetrate kwenye issue nzima za sports. Unajua Waarabu wanamiliki timu nyingi sana za mpira wa miguu.
Okay.
Sawa, za Uingereza, sio za kwao, za Uingereza.
Huko huko mnakotukataa tunakuja huko huko.
Mnapotukataa. Just imagine Newcastle iko chini ya Mwarabu. Sawa, ambaye yeye alinunua mwaka jana kwa euro kama milioni 300 hivi.
Okay.
Sawa. Na walinunua kwa masharti kwamba yani familia ya kifalme haiwezi kaiendesha ile. Yani haiwezi yani familia ya kifalme haitaka kuwa na full control ya club, umeelewa?
Haiwezi kuendesha.
Lakini mwisho wa siku ameshanunua.
Ukizungumzia PSG inamilikiwa na Mwarabu, Manchester City inamilikiwa na Mwarabu, sawa. Sheffield United inamilikiwa na Saudi Arabia ambao pia ni Waarabu, sawa. Unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo Aston Villa
Ila alichezea Samatta eh?
yes, hawa jamaa ni wa Egyptian, sawa, wa Egypt, namaanisha kwamba wa Israeli, sawa,
Wa Misri.
wa Misri hawa wanamiliki ile club wakina Mo Salah.
Huko kwa kina Mo Salah.
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo okay, mnatuchukia lakini sisi kwenu tunamiliki vitu vikubwa, pesa wako nayo makusudi kabisa kwamba sisi tunaweza tukafanya tukainvest kwenu, jinsi ambavyo Waarabu wana penetrate.
Na nafikiri wanafanya hivyo makusudi.
Lakini pia yes, Ronaldo pia Al Nassr wamemchukua kwa dau kubwa sana, wamemchukua Ronaldo, yani kuonesha dunia yes.
Unaona Ronaldo wamemchukua. Lakini pia wamemuofa dau Messi.
Hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Waarabu wana penetrate, umeelewa? Yani kwamba wanajaribu kushow dunia kwamba sikilizeni, hata kama mnachukiwa. Unajua Waarabu ni moja kati ya mataifa ambayo yanachukiwa sana, watu wenye asili ya Kiarabu wanachukiwa sana, wanaonekana watu fulani wametengenezewa picha hiyo kwamba watu wa kujitoa, sijui mataifa ya Kiislamu haya.
Au kujitoa mwanga.
Ndio maana mavita vita hayaishi. Yaani kwamba mataifa ambayo yana entertain vita, yanafanya nini na nini. Yaani wao wanajitambuaga, yaani wao wana formula zao ambao wamegoma kwenda sawa na Western. Umeelewa? Sasa ili kutoa ya mambo haya, sasa matajiri wajaribu kufanya kwamba mbona sisi tunafanya vitu vizuri. Mfano, toka mwaka 2017 Mo Salah ajiunge na Liverpool, amefanya vitu vikubwa sana. Unaambiwa yes, kwenye timu unaambiwa imechangia kwa asilimia kubwa sana watu wapunguze chuki dhidi ya Waarabu pia.
Kwenye timu sasa.
Yaani wazungu wale wapunguze chuki dhidi ya Waarabu, waone kwamba kumbe hawa watu ni potential.
Hivi ni wapunguze chuki au wabadilishe mtazamo?
Mtazamo wabadili mtazamo.
Wabadili mtazamo juu ya Waarabu.
Amekuja pale Mwarabu amefanya vitu vikubwa kwenye klabu yenu, why mnachukia Arabs? Umeelewa? Yes. Sasa lakini pia tukiangalia kwenye air, kwenye sekta ya usafirishaji, sawa, Waarabu pia wanamiliki kampuni kubwa sana za usafirishaji.
Usafiri wa anga.
Mfano unapozungumzia Emirates ambao wanaidhamini Arsenal, sawa, yes, lakini pia walikuwa wanadhamini Real Madrid, umeelewa?
Fly Emirates.
Angalia jinsi ambavyo Waarabu wako na mikono yao hiyo sehemu. Lakini ukizungumzia Etihad Airways ambao wanaidhamini Manchester City, Etihad, yes, umeelewa?
Ah, okay.
Lakini pia Qatar Airways, najua unaifahamu, ni moja kati ya shirika kubwa sana usafirishaji duniani, usafiri wa anga.
Ah, hiyo naiona sana. Yaani mi hizo mbili, Fly Emirates na Qatar.
Yeah. Emirates ndio utapanda ulisema.
Yeah.
So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Waarabu wamejaribu kuishika dunia kwa sasa hivi na wanaendelea, na kama hichi kitu ambacho nakifanya, yani imefika sasa Western inabidi wa accept, kwa sababu wana wanaweka hela, wakitaka kitu wanatia fedha, sio maneno.
Ile ndo ya DJ Ali B inakuja.
Yeah.
Maneno kidogo, pesa mingi.
Pesa mingi. Lakini pia recently, wiki iliyopita, namaanisha Jumamosi, Beyonce amelipwa pesa nyingi sana kwenye kuperform ufunguzi wa hotel. Yes, mtu anamsafirisha Beyonce na familia yake bilioni 56,
Bilioni 56 amelipa. Kwa miaka miwili umemake hiyo pesa. Mtu ameperform saa moja tu, dakika 60 si saa moja.
miaka miwili toka uzaliwa. Hivi ni bilioni ni dola eh?
Bilioni sasa dola 24.
Okay.
Milioni 24. Kibongo bongo ukiconvert bilioni 56.
6.
Alafu ameperform saa moja tu.
Kampandisha mtoto wake, ameenda na Jay-Z. Yes, mimi ninachofahamu kwa jinsi ambavyo wasanii wanakuwa booked, yani hiyo hela hiyo tambua ni hela ambayo amelipwa yeye kesh.
Na babake pia alikuwepo pale.
Nasikia amelala kwenye hoteli yenye kwa usiku mmoja ni milioni 200 na ngapi? 220 sio.
Lazima wamhost vizuri.
Milioni 200. Yani hiyo hoteli nje ya matumizi yake.
Kuna siku moja nilikuwa naangalia interview, Lil Wayne ilikuwa interview ya Lil Wayne. Ni mtu wise sana yule jamaa, napendaga kumwangalia.
Mwehu yule hamna lolote.
No, ni mtu wise, wewe msikilize. Anasema alienda Uarabuni. Akawa amebeba vitu vyake sasa, yale machain, magold, manini. Akakutana na mhudumu wa ndege. Akamwambia huruhusiwi kushuka na hilo begi. Sasa sijajua ni kwa nini walimwambia haruhusiwi. Kwa hiyo lile begi akaliacha. Alivyoliacha akashuka. Alivyoshuka akamsikia mtu anamwambia, nimesikia kilichotokea na huyo mhudumu, samahani, karibu nchi za Kiarabu. Sasa alikuwa hamjui. Akamwambia, oh, it's okay. Akasema na kukuomba msamaha, nimekuletea zawadi hapa. Akampa saa fulani ghali sana. Yaani nimesahau ni brand gani aliitaja. Alafu akamwambia, na unapenda gari gani? Akamwambia sijui Bugatti, sijui akamwambia gari gani, akamwambia rangi. Sasa yeye Lil Wayne anavyoongea Anaongea kwa accent ya ile ya Kiarabu. Sasa Wayne akamwambia absolutely black. Akamwambia okay, black itakuwa mlangoni kwako Jumatatu. Na kweli alipewa gari hiyo. Sasa ndo nataka kukwambia jinsi gani Waarabu walivyo na pesa. Alikuwa ni mtoto wa mfalme Prince nani, nimemsahau jina lake.
Just imagine mtu
Mwanamfalme bro. Kwa sasa ukizungumzia Bugatti bro ni hela nyingi.
anasema wana hela sana. Waarabu wana hela sana. Ni kama hela kwako, sema la kwako lina mlango wa juu. Bugatti lako hela ni lile la Haji Manara.
Yule mtu bana sio gari.
So ndo hivyo bana, tumejaribu kuangalia jinsi gani ya Waarabu wanajaribu kupenetrate kwenye sekta ya entertainment na sports kwa ujumla, lakini pia hata kwenye issue nzima ya uwekezaji kwenye upande wa Western, sio Africa. Africa tayari washafanya. Unajua kwenye tunazungumzia Western, kuiaminisha dunia kwamba sikiliza, sisi tunaweza kuwa bora, sisi tunaweza kufanya vitu positive, msituchukulie sisi
Natamani tutumie msemo wa kubadilisha mtazamo.
yes mitazamo kwamba sisi tupo positive na hii dunia. Msichukulie sisi watu wa vita, vita hizi mnatengeneza nyinyi.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Sisi hatutaki muingilie kwenye lifestyle yetu. Waarabu ndio kitu ambacho wako nacho. Hatutaki muingie kwenye lifestyle yetu. Umeelewa? Sisi tumesema mapenzi ya jinsia moja no. Sisi tumesema swala hili, unajua wana udini pia. Dini hii ndio itashi, lakini ukiwa Mkristo sio issue. Maswala sio kutembea na kunywa pombe no. Kunywa mapombe mababa hakuna pombe. Sigara hakuna. Huu ni msimamo wetu na tunaendesha mataifa yetu kidini. Na ndio maana hata Mo Salah anapoposti Christmas wana mind, lakini mwisho wa siku anajua anafanya kazi na Europe.
Yeye anachezea watu wote ujue.
Watu wote, umeelewa? So ndo hivyo. Unaweza pia kwa drop comment yako hapa chini kuhusiana na mada yetu hii hapa nini. Mimi naitwa Ricky, by the way, niko na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media.
We out here.
Of course behind the camera naitwa Monsoul. Bye bye.